Yote. Kama nikipata neema, siwezi kufundisha ujazo wa Roho Mtakatifu kabla ya haya hujayajua. Wanaweza kusema sana. Tumefika mahali tumefanya Roho Mtakatifu kama mjomba wetu. Kwanza tubomoe viambaza vilivyoko ndani ya moyo wako. Alafu jichunguze, unastahili kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Na kama ustahili kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, haya tunafundishana ili kidogo yatusaidie. Amen. Biblia maelezo yangu yanasema Roho Mtakatifu wafundisha waumini na kuwaongoza katika kweli yote. Waraka wa Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13. Tutarudia tena waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Hili ni neno linalojirudia kwa sababu ni la muhimu sana katika fundisho letu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana 16, Yohana 16, Yohana 16, Yohana 16 na mstari ule wa 13. Kuna mtu ameona anisomee? 16:13. Ndio.
16:13.
Ndio.
Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndio. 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 Ndio.
Amen.
Haleluya. Yaani ninaposoma maandiko haya nasikia ndani yangu kama kuna vitu hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani andiko hili ukilisoma unasikia kabisa anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atakapokuja huyo Roho wa kweli, atakapokuja huyo Roho wa kweli, anakuja kufanya nini? Atawaongoza na kuwatia, atawatia katika kweli yote. Maana yake huyo Roho atakapokuja atatutia katika kweli yote. Kweli yote. Kwa maana kama anapoingia ndani yetu anatufundisha kweli yote. Anatufundisha kweli yote. Maana yake hana upungufu. Bwana Yesu sasa. Lakini hebu nataka nikushawishi sasa, nikuonye. Hebu nitazame kama nanidai vile. Haleluya. Niangalie kama nanidai. Haleluya. Kama Roho Mtakatifu anakuja na kutia katika kweli yote. Je, wewe una kweli yote? Una kweli yote? Mbona una hofu? Mbona una mashaka? Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna Wakristo wanaopenda kuombewa sasa hivi. Kanisa limejaa hofu. Mapepo ndio yamejaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza, tunaye Roho wa kweli anayetutia katika kweli. Haleluya. Huyo Roho wa kweli anapotutia katika kweli, hatutaogopa, hatutahofu, kwa sababu Roho wa kweli anatuongoza tutende kweli, lakini anatufahamisha mambo yajayo na mambo yaliyopo na yatakayokuwapo na yanaweza kutokea katika maisha yetu. Anatukumbusha, anatuelekeza. Huyu Roho wa kweli. Bwana Yesu sasa, ukiwa na Roho wa kweli, unajua, acha nikwambie, kiambaza kilichokuwa kinatutenga tusiingie patakatifu pa patakatifu, Yesu alikiondoa.
Haleluya. Kabla sijaanza kumwita mchungaji aniombee, mimi kwanza naanza kushughulikia. Kwa nini? Nina roho wa kweli. Huyu roho wa kweli hategemei mchungaji. Huyu roho wa kweli hategemei nabii. Huyu roho wa kweli anakaa ndani yetu na anarudia katika kweli. Na ndio maana watu wengi waliomjua Roho Mtakatifu hawapatagi shida. Haleluya. Hawapatagi shida. Hata kikuta kitu cha kushangaza nyumbani kwake, yeye anapiga mkutu, anafanya hivi.
Amen.
Bwana Yesu sasa. Lakini kuna mtu mwingine nimeshangaa, dunia hii kuna watu ambao sijui wanafundishwa mafundisho gani. Njoni na ndimu tuwachome maadui zenu. Mtu anatembea na ndimu na sindano. Dar es Salaam kuna vituko. Anatembea na ndimu na nini? Na sindano. Tumchome, tumchome, adui yako tumchome, tumchome. Hivi kweli adui unaweza kumchoma kwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, muda wangu unanivuta. Amen. Muda wangu unanivuta, viongozi wasije wakanisimamisha hapa ikawa ni tatizo. Nataka nikushawishi ya kwamba mchana wa leo umkubali Roho wa kweli aingie ndani yako. Na Roho wa kweli akiingia ndani yako anafanya mageuzi, anafanya mapinduzi. Roho wa kweli hashikamani na uongo. Roho wa kweli hashikamani na dhambi. Roho wa kweli hashikamani na uchafu wa namna yoyote. Sisi tunakuwa ni barua kwa watu wengine. Haleluya. Haleluya. Kanisa limekosa nguvu, kanisa haliongezeki kwa sababu sisi wenyewe tumesimama kuzuia watu malangoni. Tunasimama malangoni kuzuia watu wasiingie kanisani. Maana wanapoangalia matendo yetu huko tunakoishi, matendo yetu hayafanani na Ukristo. Yesu ambaye wanasema ni mpole, wewe ni mkali nyumbani, wewe ni mkali kwenye kazi zako. Watu wanashindwa kuingia kanisani kwa sababu kuna roho wa kweli. Tusimame. Nikipata kipindi kingine, kama nikipata kipindi kingine, nitakufundisha namna ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Nimetaka kwanza nitangulia haya, nitakufundisha namna ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Nyosha mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mimi nakuja mbele zako. Ninaamini moyo wangu